Turudi tena kaunti nambari 1 ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imebomoa vibanda vya kuuza maji eneo la Changamwe wakisema vimechangia uhaba wa maji mjini humo. Wakiongea wakati wa operesheni hiyo, waziri wa mazingira Kibibi Abdalla pamoja na waziri wa ardhi na mipango ya jiji Mohamed Hussein wamesema operesheni hiyo itaendelea katika maeneo yote 6 ya kaunti hiyo.
Hatutakubali watu wa Mombasa waumie kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanaiba maji yetu. Manake mara kwa mara tunapata simu, tunaambiwa kuna changamoto, maji haifiki, watu wanapata tabu na maji. Kwa hiyo sasa hilo tatizo tutaweka katika kaburi la sahau, operation itaendelea na wale wezi wote wa maji tunawakujia, kaeni chonjo. Waizi wa maji na regelea tunawakujia. Leo tuko hapa Changamwe na si maji peke yake. Kuna wale watu ambao wanachukua sewage zao wakiweka katika hizi storm line. Pia na nyinyi tunawakujia.
Deal nao na tutahakikisha mamilioni ya wa Mombasa wanafaidika na yale maji wanayolipia ushuru katika hii county. Na yoyote anaye connect illegally hizi mambo za sewage pia tunamjia. Haitokuwa rahisi kama mnavyoona. Hii ni operation na itaendelea na kuna watu wataumia. Either waumie wao, wananchi wafaidike, ama waumie wananchi. Na hii serikali ya Abdulswamad Shariff Nassir haitokubali wananchi waliomwamini wakampigia kura waumie kwa watu wawili watatu.